Na silaha ambazo amezitumia, silaha ya kwanza imeandikwa, itoeni miili yenu iwe dhabihu takatifu ya kumpendeza Bwana. Unampendeza Bwana kwa mwili wako. Imeandikwa, Mungu alimuumba mwanadamu kwa mfano wake na kwa sura yake. Hivyo shetani anatumia njia hii ili kukuondolea kibali usiwe kwa mfano wa Mungu na kwa sura ya Mungu, kwa kukuambatanisha na vitu mbalimbali. Nataka nizitaje silaha ambazo shetani amezileta na kuwakamata watu wengi. Shetani ametumia mapambo, na mapambo aliyoyatumia hasa kwa wamama na mabinti, ametumia mawigi, ametumia rasta, ametumia kope bandia, ametumia kucha bandia, ametumia lipstiki, ametumia hereni, ametumia cheni, ametumia rangi mbalimbali. Watu wanajichubua miili yao ya kwamba Mungu alivyowaumba amewaumba vibaya. Ukisoma kwenye Biblia Kumbukumbu la Torati sura ile ya 14 mstari wa kwanza imeandikwa, itoeni miili yenu, ninyi mmekuwa wana wa Mungu wenu aliye juu, msijitoje miili yenu. Anaposema msijitoje, maana yake msijitoboe. Sasa leo hii wamama wengi na vijana wengi wamekuwa ni watu wa kutoboa masikio, wamekuwa ni watu wa kutoboa ulimi, wamekuwa ni watu wa kutoboa pua, kutoboa na maeneo mengine ambayo hayaelezeki, ili kuweka mapambo mbalimbali. Nina habari njema, unaposikia sauti hii, Yesu amekupa kusikia, kwa sababu iko siku utafumba macho na sauti hii Mungu ataileta, atasema ya kwamba nilimtuma mjumbe wangu akueleze kwa habari ya maisha matakatifu, lakini wewe ulikataa na hatimaye utakwenda kuzimu na kuteswa. Hivyo wewe mama na wewe binti, leo hii hizo rasta, hayo mawigi, hayo maeleni, hizo lipstick na hizo kope ni mpango wa shetani kwa ajili ya kukamata wanawake wengi na kuwapeleka kuzimu. Unapokufa ukiwa na hivyo vitu, wewe unakwenda kuzimu moja kwa moja, kwa sababu shetani atakushtaki mbele za Mungu. Atasema, Mungu, huyu mtu ana mapambo yangu, ana bidhaa zangu, ni mali yangu. Kwa kuwa Mungu ni Mungu wa haki, hakika yake utashindwa kuingia mbinguni kwa sababu ya silaha hizo ambazo shetani anazitumia kwenye maisha yako. Kanisa Takatifu la Yesu Kristo linapatikana njia panda Machimbo, kama unaelekea shule ya msingi ya Shalom, kuna kiwanda cha barafu, nyuma tu ya kiwanda cha barafu, karibu na kwa Mama Chuma, lipo Kanisa Takatifu la Yesu Kristo. Karibu na Mungu atakuhudumia, kwa maana alikufia. Nilikuwa ni mtenda dhambi kama wewe, nilikuwa ni mzinzi kama wewe, lakini Yesu Kristo amenibadilisha. Nilikuwa na magonjwa yalishindwa kuponyeka hospitalini, yalishindwa kuponyeka kwa waganga. Wako waganga ambao nilikwenda kwao mpaka Tanga huko milimani, lakini nilipogeuka na kumpokea Yesu na kutubu dhambi zangu, Yesu aliniponya. Yesu akaniondolea magonjwa, Yesu akaniondolea ulevi, Yesu akaniondolea uzinzi, Yesu akaniondolea mateso ya kila namna. Nami leo hii niko mzima wa afya njema. Hivyo leo hii geuka, tubu dhambi zako, mpokee Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili utakapofumba macho yako ukifa hapa duniani ujue kabisa ya kwamba unakwenda kwenye ufalme wa Mungu kwa kuwa umetimiza haki yote. Shetani ametumia silaha za mavazi kuwanajisi watu wengi. Nianze na wamama, nianze na mabinti. Shetani katumia suruali. Ukisoma Kumbukumbu ya Torati sura ya 22 ule mstari wa 5 imeandikwa, mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume, na mwanaume asivae mavazi.
Chukua mavazi ya wanaume kawapelekea wanawake. Wanawake leo wanavaa suruali mbaya zaidi, suruali za kubana, zinabana miili yao, maungo yao yote yanaonekana kama yalivyo. Biblia imeandikwa, ukimtazama mwanamke kwa kumtamani umekwisha kuzini naye. Shetani anatumia silaha ya mavazi, silaha ya suruali za kubana ili kuwazinisha wanaume wengi na kuwapeleka kuzimu. Wewe mama unayenisikiliza na wewe binti unayenisikiliza, unapovaa suruali ya kubana, unapovaa vimini, unapovaa hizo nguo, unatumika, unakuwa ni wakala wa shetani hapa duniani kwa ajili ya kuangusha wanaume wengi. Hivyo Mungu anataka uvae mavazi ya kujistiri. Ninakuja kwako wewe kijana, ninakuja kwako wewe baba. Leo hii shetani kaleta mavazi mengi sana yametoka kuzimu. Ameleta mashati, yale mashati yana mapicha mbalimbali, yana makatuni mbalimbali, yana mafuvu, yana maalama ya kila namna. Hayo mashati yametoka kuzimu, yameletwa duniani ili ni silaha kwako wewe unayevaa. Leo hii unapitia mateso makubwa, unasema pesa zangu hazikai, lakini shetani umemkaribisha kwa kupitia mavazi unayoyavaa. Leo hii shetani kaleta vibukta. Kuna mavazi ya vibukta kwa vijana, vibukta vinaishia humo. Vile vibukta utakuta vina midori midori na machata mbalimbali. Ukivaa hivyo unaonekana wewe ndio kijana wa mjini, lakini nikwambie, utakapokufa na hayo mavazi, hakika unakwenda kuzimu. Mungu hakutuumba ili tuvae uchi, ili tutembee uchi. Alituumba ili tuvae mavazi ya kujistiri. Ndio maana ukisoma kwenye Biblia, Adamu na Hawa walipomkosea Mungu walijiona wako uchi. Mungu akachukua vazi la ngozi ya mnyama akaenda akawavika. Maana yake mwanadamu hatakiwi kuwa uchi. Leo hii kuna mavazi ya uchi uchi, kuna majinsi mbalimbali yamekatwa katwa, gharama ya mwili wako unaonekana. Wewe unajiona ni mjanja, unajiona ni kijana wa mjini, lakini nikwambie, siku utakapokufa ndipo utakapojua ya kwamba shetani alimiliki maisha yako kwa kupitia hayo mavazi. Geuka leo, tubu leo, njoo tutakufundisha namna ya kumwabudu Mungu, namna ya kumwishi Mungu. Karibu Kanisa Takatifu la Yesu Kristo lililokuondoa kwenye mateso unayoyapitia leo. Wewe unahangaika kwenye uchumi wako, wako watu wanageuza maisha ya mtu. Unaishi, unatafuta pesa, unahangaika usiku na mchana, lakini wako watu ambao wao wamewafanya watu wengine mashamba yao. Imeandikwa, panda lolote asilolipanda Baba wa mbinguni litang'olewa. Karibu tutakuombea na utaona maisha yako yakienda vizuri, utaona uchumi wako ukienda vizuri, utaona ukishika fedha nayo fedha itakaa, ukishika nacho kitashikika. Lakini wengi leo wameteswa kwenye majumba yao, wametumiwa panya, wametumiwa mende, wametumiwa mijusi, na wao wamekosa ufahamu. Wanaona mijusi wanatembea ndani, wanajua hawa ni mijusi wa kawaida, hawa ni mende wa kawaida, hawa ni panya wa kawaida. Uko uchawi wa kutumia panya, wa kutuma mijusi, wa kutuma wadudu mbalimbali. Unashangaa leo umenunua mchele kilo 10, siku 2 3 mchele umeisha. Unagombana na mkeo, unasema unagawa mchele kwa majirani, unagawa sukari. Lakini wako watu hapa mjini kazi yao wanafunga msuli, wanacheza bao asubuhi mpaka jioni. Mashamba yao ni wewe ambaye unahangaika leo, unatafuta pesa kwa mateso, unatafuta pesa kwa nguvu kubwa. Imeandikwa, hakuna uchawi juu yako wala uganga utakaofanyika utakaofanikiwa pale tu utakapokubali maisha yako kumkabidhi Yesu Mwokozi wa maisha yako na kuacha dhambi na kuishi maisha matakatifu, kwa maana mlango mkubwa wa mateso.